Ili Tanzania iendelee, kuna hatua ambazo naona serikali inafanya kama kujenga kile chuo cha ambacho China pia imehusika kule pwani, chuo cha uongozi. Lakini nilikuwa ninaomba kwamba ili tuendelee kama Tanzania na Afrika, tunatakiwa kuwa na vyuo vya uongozi kuanzia kwenye serikali za mitaa. Watu wafundishwe masomo ya uongozi kama zamani ambavyo ilikuwa ni lazima watu kusoma masomo ya uraia na vitu kama hivyo. Pia nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi kama itengenezwe mitaala ambayo hata mtu ambaye hajasoma anaweza akafundishwa. Inawezekana ikawa ni kozi ya, lakini yani iwe ni compulsory, iwe ni lazima kusoma uongozi, kwa sababu tunaweza tukawa tunalalamika kwamba tuna tatizo katika eneo la uongozi, labda watu wanafanya rushwa, labda watu hawana maadili, na hawa watu hao ndio wanaenda kuwa viongozi. Kwa mimi nilikuwa nafikiri ili Tanzania tuendelee na tuweze kuwa na maendeleo endelevu, tunapaswa kuweka vyuo vya uongozi kuanzia ngazi au shule za viongozi kuanzia ngazi za serikali za hizi local governments, hizi serikali za chini kabisa. Kila mtu ahakikishe, serikali ihakikishe kila mtu anapita na anajifunza masuala ya uongozi kwa ajili ya mustakabali mzuri wa nchi yetu.